Behaving.
Unajua mimi nimeona ukweli, daktari wenu ako na nguvu. Kumbe mimi nilikuwa nimepotelea huko mbali. Sitarudia.
Ile ni mganga, kuna tofauti ya daktari na mganga. Unajua wako ni mganga na nguvu zenyewe ana daktari ametumwa na Mungu.
Unajua nilikuwa nimetanganywa nikaenda mpaka huko Tanzania. Nikawaleta nikifikiria wako na nguvu kuliko madaktari wa Kenya.
Wangwana, wanajiita wangwana.
Wangwana. Kumbe haiwezekani. Nimekuokopa baba. Nimekuokopa. Unisamee, unisamee.
Mimi yes.
Mimi nimerudia Mungu wangu.
I want to take it and sell it.
They don't deserve it, by the way.
No, they don't. No, not at all. Not at all.
Nargis, what's the plan?
No, they do, as he's right. They don't deserve it.
Msinitupe kwa barabara babangu, msinitupe baba.
No.
Mimi nawaamini, naamini.
Hey.
Amina mama, Amina alikuwa msichana mzuri na vitu ziliharibika.
You did it yourself.
Sasa tusamee kweli.
So daktari, sasa wewe mwenyewe unajua mama anakuwa muongo sana.
Nimewarudishia.
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali. Usi.
Aya, we, by the way, simwambie.
Just give we finish it.
Is this sitting right with you?
You should just cooperate as
Of course, it's
No, I'm not
long as it's
very simple.
cooperating. No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No, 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 no. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you're here sleeping with this guy.
We had a house party. I can explain, baby. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to be giving me
You
chill,
conjugal rights?
left Canada.
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro. No.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, tuko hapa kujitahidi sana because unajua ukiona daktari jua kabisa mambo iko fresh barida, mambo ni shega, tunaweza kufuata utaratibu kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo yanakuwa. So tuliangalia kabisa yule jamaa ambaye ni mganga. Kwa kweli unajua we don't need uganga. Tunahitaji mtu ambaye anatumia nguvu za Mungu ambazo Mungu amempa yeye, sio kwenda kuchukua sijui madawa Tanzania kuja kujifanya mganga hapa, na ni kitu ambacho kwa kweli sio kizuri. We are not happy for that. Na tuko hapa na Nargis na kana na Nargis, niko na Idris. Yani kaka, you look for a woman who has the same name of yours. Idris Nargis.
It just happened, bro. It just happened.
What a coincidence, bro.
It was a coincidence.
You know, for the first time I've now realized that it's just flowing in such a way, man.
Yeah. Thanks for noticing, but it just yeah, I noticed it, but it was a coincidence, pure coincidence, bro.
Have you ever noticed, bro? That's crazy, bro.
Yeah.
How do you feel when your husband is called Idris and you are Nargis?
Good.
You feel good?
Yeah, of course. I mean, our names rhyme.
That's very interesting. But I was not even sure aware. It's only because today I've had Nargis, Idris. Okay.
Yeah.
Yeah, for sure. And that's interesting, by the way. So, niko hapa daktari, shikamoo. Uko salama?
Niko salama sana.
Niko salama sana daktari. So umesema kabisa kazi ni kazi baada ya kazi.
Mama, habari ya sahii?
Yeah. Mzuri. Yeah.
Nashukuru.
Asante.
Mimi sinanga uadui na mtu, sinanga uadui hata kidogo. Na wewe ni mtu ambayo vile nilikuwa nimekueleza awali, sisi ni watu ambao tunaweza tukakaa chini tukareason kitu kimoja, sababu ya age.
Yeah. Yeah.
Tunaangalia age.
Hata mimi nimekubali. Yeah.
Kwa hivyo umekubaliana mimi.
Nimekusikiza. Yeah.
Sasa tuko hii sehemu na wewe ndio umetuambia tusimame kidogo, sijui ulikuwa unataka tusimame nini, na ulikuwa umetuambia kwamba umeamua kuinua mikono na unataka kusurrender vitu za wenyewe.
Yeah, mimi.
Sasa
Daktari, kwanza unajua kabisa zile vitu ambazo mama alikuwa anasema eti ameacha mambo yote vizuri, ame relax, lakini the problem is alafu kidogo anaanza kufikiria mambo mengine. Daktari, nataka umkomeshe kabisa kwa sababu the way alikuwa na behave na ameanza kuleta, unakumbuka tukienda kule sijui ni mtoni ama ni wapi kule?
ndio, sasa nilikuwa nataka tuende tuongelee maneno tukiwa kwa boma, lakini kwa vile umesema ni tuelezane hapa ni sawa, lakini kulingana venye amesema, akasema kwamba yeye ameinua mikono na mimi sina shida na hiyo, nafurahi sana. Swali yangu ni moja tu. Hiyo siku tulizungumza na nikakwambia mambo ya ukarabati hapa na pale, kukimbia na watu ambao wanatumia vitu na za Ukambani, hiyo achana nayo. Na swali ya pili, kuna sehemu nimeenda juzi, kuna mahali nimeenda juzi, nilikuwa na kijana na tukapata ule mganga wako, akasema kwamba Kuna vitu alikuwa anajaza, anasema kujaza power, kujaza power. Yaani kusema tu kweli dadangu, bado hujachana hizo vitu.
Daktari, hizo maneno nimeacha. Niliona hana nguvu. Sasa hiyo maneno mimi nimeacha mpaka nimekubali kuwapatia vitu zenu. Kijanangu, mimi nitakupatia vitu zako zote. Zenye nilikuwa nimechukua nimekatalia. Sina ubaya na wewe. Nitakutembeza nikuonyeshe shamba yenye ulinipatia na nikupee. Sina ubaya. Hiyo mambo ya ukanga nimeacha. Mimi nimemrudia Mungu.
But tulipita hapo tukaona hata kuna shati yangu nilipata hapo bana.
Napepa mikono yangu juu.
Just imagine. That's unbelievable.
She shocked me a lot kuona t-shirt yangu hapo.
Papangu, naomba msamaha, nisamee baba. Usininyang'anye vitu, lakini hizo vitu zote nimeacha. Nimeacha.
Sasa umesema
Hao watu kumbe ni waongo tu, wanakuharibia maisha. Hey, wanaharibia mtoto wangu maisha. Kitu yenye nakuomba baba, usitese mtoto wangu. Mimi nilikuwa mama mbaya lakini nimerudi. Yeah, mnisamee.
Sasa sisi hatuwezi jua, si ndio? Unajua vile ulikuwa ukibehave before na sahii, unajua ni it's very different.
It's very different.
It's because actually daktari has come in, that's why she's behaving this way.
Yeah, sure.
Otherwise you saw how she was behaving.
Unajua mimi nimeona ukweli, daktari wenu ako na nguvu. Kumbe mimi nilikuwa nimepotelea huko mbali. Sitarudia.
Ile ni mganga, kuna tofauti ya daktari na mganga. Unajua wako ni mganga na nguvu zenyewe ana daktari ametumwa na Mungu.
Unajua nilikuwa nimetanganywa nikaenda mpaka huko Tanzania. Nikawaleta nikifikiria wako na nguvu kuliko madaktari wa Kenya.
Wangwana, wanajiita wangwana.
Wangwana. Kumbe haiwezekani. Nimekuokopa baba. Nimekuokopa. Unisamee, unisamee.
Mimi yes.
Mimi nimerudia Mungu wangu. Yeah.
Anyway, so tuende daktari atuonyeshe shamba.
Tupeleke, tupeleke.
Mimi ndaonyesha vitu zake zote.
Yes.
Leo ndaonyesha hata hiyo nyumba yenye alinipaia ndio hii tu hapa. Wacha tuingie tutembelee hiyo shamba.
Ni vizuri sana, ni vizuri sana. Tuendelee kwenda, tuendelee kwenda.
Mimi niko na nyinyi siwawachi. Kwa maana kama kijana alikupatia vitu na umefanya makosa, wacha tu nikubali. Lakini msininyang'anye nyumba. Mniachie tu vitu.
Nyumba gani? Nyumba hii ama nyingine tofauti? So nyumba ndio hii ama ni nyumba gani unazungumzia?
Ah, sio hii. Hii nimekuja kurudisha. Lakini hiyo yenye naishi asichukue. Wacha tu mimi nipate.
We want everything that belongs to us.
Hapana msichana wangu.
That's for sure because
You know, the thing is, old habits die hard, and we don't trust her anymore. Those things have to come back.
Bro, Idris, kumbe you've been sending a lot of money, bro. You can even look the house, how the house is looking good, bro. I'm really happy. We can even check a little bit here and there. Wow, this house is looking good. So all the money you've been sending zimekuwa zikipotelea hapa. Huh?
Si mimi niliwaambia kijana wangu alikuwa mzuri sana.
Yes.
Amenilinda. Sasa sijui shetani gani aliniingia. Nikaongea na msichana wangu tukapotea njia. Lakini sasa ona mali. Mimi nitarudisha yote lakini mniachie hiyo nyumba ingine.
Even Nargis is shocked, bro. Even Nargis is shocked.
Yes.
Yeah, I'm shocked. I mean, why
Huh?
This is what they've been doing with the money.
would she do this if everything was given to her?
Anyway, let us check the house from the front because the house is looking good. What? Yaani binadamu unapewa kila kitu lakini hauridhiki kabisa.
Inaitwa tamaa, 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 tamaa.
Eh? Inaitwa tamaa. Okay. Daktari. So ulisema kila kitu kinarudi kwa uharaka zaidi.
Niliwaambia sana nikianza kurudisha vitu mtashtuka. Na ndio hii sasa kazi imeanza.
Yani, you can imagine how the house is looking good, by the way. The house is looking crazy. Yani the house is looking good kabisa yani.
So it's like they had more plans of building here. It's like, is it?
Atuelezee vizuri. She's here with us.
Yeah.
Because I see it's like unfinished.
Hii shamba yote kijana wangu alikuwa amenipaia. Na hiyo mambo nilifanya, baba nisamee. Nimepanda hizo ndizi, nimepanda haya mahindi, hizi ni ngwashe, tunakula.
Hizi ni ngwashe.
Ni chakula tamu sana. Hata kijana wangu ikikuja si nakupikia na mtoto wangu. Sasa hiyo nilikuwa ninataka nipande hapa mingi, hapa nitaweka sukuma, lakini vile maneno imeharibika. Mimi nitakurudishia hii shamba, lakini ya hiyo ingine hapana.
Hiyo haitaweza mamsi kwa ubaya.
Wacha tu nibaki na. Sasa nitafanya aje?
Hiyo
Have you heard what she's saying, by the way? She's saying the other house she's not supposed to get the other house back because she wants to still live there.
No, no. No, she's the one who spoiled everything. We need our own.
Msichana wangu nichukue kama mamako kweli.
Hapana. No.
Nimekosa, nilikosa. Sasa nimerudisha vitu zote. Nimejifunza.
Kwani tuna hakika gani that she'll not repeat it?
Sitawahi rudia vitu kama hizo.
We never know.
Sitarudia.
We are not sure that she's not going to repeat it.
Sitarudia. Ah, wacha tukae tu na nyinyi muone. Si unaona nimekubali kurudisha kila kitu na nilikuwa nimekataa.
Ni kweli.
labda niongee na daktari pia nisikie daktari kanasemaje.
Daktari, sijui kama ni kuna advice wanakupea. Unajua wewe ni mzee na it's good wafuate the advice from you, tuweze kuona vile itakuwa because wao wanasema huyu analia sana, anasema hii nyumba anahitaji arudishiwe hii nyumba yake.
ikuwe ni yake. Unaelewa?
Ah, sio, anasema ile ingine.
Hiyo ingine hii ndio warudishia.
Oh, ile nyingine.
Hii anasema anarudisha.
So okay, it's fine. Wewe mwenyewe una plan ya kumwachia hii?
Hapana.
Eh.
Ya nini, bro? I want to take it and sell it.
They don't deserve it, by the way.
No, they don't. No, not at all. Not at all.
Nargis, what's the plan?
No. No, they do, as he's right. They don't deserve it.
Msinitupe kwa barabara babangu, msinitupe baba.
No.
Mimi nawaamini, naamini.
Eh.
Amina, mama Amina alikuwa msichana mzuri na vitu ziliharibika.
You did it to yourself.
Sasa tusamee kweli.
So daktari,
Yes.
Nimewarudishia. Hii tu.
sasa wewe mwenyewe unajua mama unakuwa muongo sana. Wewe ni muongo kabisa. Unaongea kwa kuongea na wewe ni mzuri. Lakini tabia zako ndio mbovu zaidi.
Eh,
Sio,
So
hapana.
nilikuwa
eh?
Yeah, bro, I would have done something good for her, but no, me, I don't trust her.
nimepotezwa tu. Nimerudi.
I don't trust her daughter. They are both of the same kind, bro. You've seen how we've been through.
Baba, utaniamini tena.
Mm.
Utaniamini. Niachie hiyo nyumba na utaona matunda.
Sasa mama,
Wacha nitakaa niongee na daktari na Lamonike, alafu pia watani advice kama
Daktari, mimi nimekuokopa.
I don't think kama it's a good idea kumwachia.
if it's not a good idea then yes.
Mama ogopa.
Daktari, mimi nimekuokopa.
ndio.
Nilifikiria huyo wangu na atakushinda na ukamshinda. Sasa mimi nimerudi kwako, nimerudi kwa Mungu. Sasa hiyo sitarudia. Nisamee.
Sasa wacha nisungumuze kitu. Wacha nisungumuze kitu hapa kidogo. Msiogope, msiogope. Hii ni hizi ndazituliza.
Okay.
Wewe kuna vitu ambazo mko mmeongea na kijana, na kama ni mambo nasema kwamba hiyo nyumba ingine unataka kuachie, hiyo sina tatizo. Kijana mtu ako na roho nzuri, hii shamba itarudi kwa mkono yake, lakini ile ingine mtafute one on one, mkae chini mzungumze.
Yeah.
Daktari, by the way, on a serious note, the best thing is daktari, kwa kweli you have a good idea, lakini mimi na feel like hiyo shamba irudi because mama vile ametuonyesha zege mnege na yeye mwenyewe anasema kabisa mambo iko msuli, lakini that's a lie.
Yes. Sasa kitu ambacho nahitajika kufanya ni kwamba mimi kitu ya maana nilikuwa nataka kufanya ni kwamba kuhakikisha mali ya kijana imerudi, lakini kama labda ye mwenyewe amekataa, mimi sina mbona vile naweza nikamconvince. Weka naye chini mzungumze, kama mtaelewana sawa, lakini mimi akiniambia ile ni yangu na nataka, mimi naileta. Akisema ile bado ni ya kwangu, mimi naileta. Ile bado ni ya kwangu, naileta. Sasa weka naye chini muelewane.
Lakini daktari, wewe si umeona kila kitu nimerutisha. Wacha tu babangu kubali.
Hiyo ni sawa.
Kubali hiyo nyumba niende.
Haujarudisha kila kitu.
Sahii unajua sahii hata siwezi utanipea
Kila kitu.
Nimerudisha nyumba tu moja ndio
tu.
No, no, no.
nataka nibaki nayo.
Hujarudisha kila kitu. Why are you lying?
Bado vitu bado nyingi.
Nimerudisha shamba. Hii shamba nimepeana na hata hii mahindi, hata hizi mandizi zote nimempea. Hata hiyo gari nimemwachia. Sichukui mali yako baba. Niachie tu nyumba yenye ulinipa. Usinitupe kwa barabara. Nitaenda wapi?
Hiyo tutaona mbele sasa, hatuwezi fanya decision sahii hiyo mpaka tukae ni discuss na wife na jamaa zangu hapa pia
Nitaenda wapi baba?
Yeah, sure.
wani advice vizuri. But mimi vile naona mimi siwezi kuachia hiyo nyumba juu ya ile vitu umenifanyia na mtoto wako. Mimi I can't do that mistake again. Hiyo ni kama it's like repeating the same mistake, isn't it, Lamonike, if I do that? So I don't think mimi hiyo nitaweza fanya, but naweza nikakutafutia mahali ingine mdogo kama yule Sheila alikuwa anaishi kwa ile nyumba ya 2K, tunaweza mtafutia hiyo akae hapo kidogo, si ndio?
Babangu, msichanangu, ongelesha huyu kijana kweli.
No.
Mimi nimerudi chini, sitarudia.
No, I'm sorry.
Hata watoto wenu mnileteni waone.
Eh.
Nimechiosha, nimechiosha.
Mm.
Nimesema sitarudia. Mambo ya wangana sitaenda tena.
Mm.
Nimeamini. Kumbe mnajua daktari wakuu.
Mm.
Aki.
Umeona daktari ni nani?
Nimemwona.
Sema Daktari Mato.
Nimeokopa ukora, sitafanya.
Mm. Mm.
Mbele ya Mungu sitafanya.
Mm.
Munisamee.
Mm.
Mali tu mniachie. Hiyo nyumba mniachie, lakini hii shamba nawapa. Si nimekubali baba kuwapatia mpaka ndizi.
So ulikuwa unasema ati shuba, unaona vile mahindi ni mazuri. Unaona vile mahindi unaona vile mahindi ni mazuri huko ninio kila kitu ninio ndizi ni nzuri kabisa. Mambo iko mzuri kabisa. Yaani hii shamba inakaa very healthy, by the way. I like the way it's very very healthy. Na
So you see how they're just sitting here, they're enjoying themselves and I'm getting all this and still doing this to me, bro.
imagine.
Imagine how bad I would
That's unbelievable.
Lamonike,
feel.
Mm. Yes, daktari.
nataka niombee hii boma.
Eh, ombea boma daktari.
Nataka niombee hii boma.
Mm.
Kabla tutoka hapa ndio sasa hizi vitu zingine zikuje kwa haraka.
Mm.
Baba, ni asante na kuja mbele zako siku ya leo na sifa na shukurani kwa maana nguvu ambayo umeweza kunipa ni nguvu ya ajabu, na nashukuru kwamba siku ya leo mambo imekuwa vile ulikuwa umepanga. Nashukuru kwa maana Baba endelea kuleta zile zingine ambazo zimebaki, na wakati tutakamilisha hii kazi tutasema neema na shukurani zikurudie. Na kabidhi hii nyumba na hii boma kwa mzee, kwa jumla kwa mikono yako uweze kuilinda, na kama kuna kitu labda iko katika hii boma imefanyika kinyume na matarajio yako, Baba, naomba uweze kuondoa, safisha hii nyumba, kila dawa ambazo labda zinaweza kuwa kwa hii boma, naomba ondoe na ikuwe clean na ikuwe clear, na ni katika jina kuu la Yesu tunaomba na hata kuamini,
Amen, daktari. So for sure, mimi I'm really happy for your work. Hata mwenyewe amekubali kazi yako ni nzuri na Idris anajua. Idris unaelewa kazi yako ni nzuri.
Ah, daktari kwanza, daktari, thank you so much. If it wasn't for you, hata sijui ningekuwa wapi sahii. Really appreciate, me and my family, we really appreciate what you've done for us and ukiendelea kutufanyia zaidi.
Utafurahia zaidi.
Na lazima kabla niende Canada, lazima daktari, lazima I do something for you also.
That's for sure. Bro, I'm really happy by the way.
Yes.
I'm really happy by the way. Na tunasema ni asante kwa kila jambo. What I'll say for now it's bye bye till next time. Tuweze kufuatilia kiundani tuone vile mambo itakuwa. Bye bye till next time.